So ladies and gentlemen, hapa kuna stori nzima ambayo inaendelea kuhusiana na yule ambaye ni mwamuzi wa uwanjani kutoka nchi ya Somali ambaye aliweza kuchaguliwa nchini Amerika kule ili aweze kwenda kuamua michezo ambayo inaendelea, michezo ya Kombe la Dunia, mchezo that is World Cup, ambapo alitarajiwa aweze kusafiri na mwisho wa siku aweze kufanya kazi zake vile ambavyo inapaswa, lakini cha kushangaza alipofika karibu aweze kuingia pale ndani, alikatazwa na kuambiwa ya kwamba hawezi kuendelea kuishi ama kukaa pale Amerika kwa huno muda ambao amechaguliwa, kwa sababu ya kwamba wako na uoga ya kwamba huenda akawa ametumwa pale kwa minajili ya kutekeleza ugaidi, na yote hino imeletwa kwa sababu ya kwamba yeye ni Msomali, na kwa sababu Wasomali wamezoeka kwamba ni watu wenye vurugu, ni watu wenye wamebandikwa majina ambayo hayawahusu ama wamebandikwa majina ambayo kiukweli kabisa hayaendani na hao, lakini imekuwa kambe kama sasa it's a public known that they are people that they are terrorist most. So hiyo kuwa terrorist ndo imana imesababisha kwamba jamaa huyu amekosa nafasi yake adimu sana ambayo tulikuwa tunaitarajia kama East Africa sote kwa pamoja, mashariki mwa Afrika, ya kwamba kunaye mwamuzi ama mpuliza kipenga, that is referee from East Africa countries, ya kwamba ataenda kuwakilisha ama ataenda kutuwakilisha pale kama mmoja wa watu ambao watapewa michezo waweze kupuliza kipenga kwenye michezo ambayo ni michezo ya stage kubwa tunasema, ambapo ndo hivyo ya ndoto ile imefifia, ambaye anaitwa Omar Abdulkadir Artan ndio ameweza kurudi nchini na kupokelewa na rais wake wa Somali pamoja na wananchi wa Somali ambao walikusanyika uwanjani pale ili mradi waweze kumpokea kwa shangwe na nderemo na vifujo vifijo, ili mradi waweze kumwonyesha kwamba tuko na wewe na hakuna popote ambapo umepoteza, na wamemwonyesha kwamba hapa kama Somali tunakupenda, japo kuwa kule umekataliwa, lakini hapa tunakupenda. Na sio yeye peke yake, sio yeye peke yake, tumeweza kuona hata wachezaji kutoka nchini Senegal pia vile vile, wakati wakiingia pale na kulikuwa na tashwishi fulani vile ambao walikuwa wanadhaniwa kwamba pia hao ni magaidi, vile ambavyo waliingia kukuwa searched, vile ambavyo hivi vitu kama hivyo vyote vilisababisha mpaka watu wakaanza kujiuliza which kind of World Cup have we gone into?
Somali referee Omar Abdulkadir Artan has arrived back in Mogadishu to a hero's welcome. A large crowd of fans and officials received him at the airport on Wednesday, 10th June, days after being denied entry to the United States to officiate at the 2026 FIFA World Cup. Artan had traveled to Miami International Airport on Saturday with a valid visa, a Somali diplomatic passport, and full FIFA credentials, but the U.S. authorities turned him back. He would have been the first Somali referee to officiate at a World Cup. Artan described what happened as fate.
I feel very good now. So, and I wanted to thank for FIFA for supporting me all the way and Somali people also. So I'm very grateful for FIFA and for CAF.
Some of the support for Artan is coming from the US itself. Congressman Rick Larsen called for the decision to be reversed. Speaking earlier in an interview with the New York Times from Istanbul, the celebrated Somali referee said officiating at the World Cup was the biggest dream of his life. That
So hizo ni baadhi ya video ambazo ziliweza kutoka wakati Omar Abdulkadir aliporudi nchini Somali baada ya kwamba ameweza kukatazwa kuingia nchi ya Amerika kule na kuendeleza kazi zake, wakati tayari alikuwa amepokea ile visa, tayari alikuwa amepata ile working permit, na tayari pia vile vile tiketi yake ilikuwa iko sawa, passport yake ilikuwa iko sawa, na aliweza kusafiri kupitia Nairobi. Lakini ndio hivyo, mwisho wa siku akaambiwa hastahili kwa sababu huenda ikawa ametumwa pale ama yuko pale kwa mission za kigaidi. So swali zito ambalo tunaenda kujiuliza leo hapa asubuhi ni vipi leo hino Msomali anakosa haki yake ile ambayo inapaswa aweze kuipata. Tumeweza kuona watu mashuhuri duniani wakiweza kukondem na kukashifu tendo hili, ikiwemo wachezaji wa kongwe wa mpira na vile vile pia waandishi wa habari wa kimataifa walikuwa wakiweza kumuuliza yule ambaye ni rais wa michezo ya mpira, that is FIFA president, na kumuuliza ni kwa nini mwamuzi ama mpuliza kipenga au kimataifa ameweza kukatazwa kuingia nchini hapa ambapo alikuwa amepangiwa michezo yake ya kujachezesha, lakini mumemkataza kuingia nchini. Ni kwa nini ama sababu gani, wakati yeye anaingia kama sportsman, yani yeye ni mtu ambaye anaingia hapa wa michezo, hana uhusiano wote na masuala mazima ya kisiasa wala ya kidemokrasia. Yeye ni mtu ambaye anaingia hapa kwa michezo, ni kwa nini nimemkataza? Lakini kitu ambacho huyu rais wa FIFA alichokijibu, aliwaambia tu waandishi wa habari kwamba relax and chill, yani tulieni tu na moyo wa tulivu, kwa sababu kila kitu tunaenda kukichunguza na kila kitu tunaenda kukirekebisha. Ni muda tu, kwa sababu kuna vitu vingi vinavyoendelea ambavyo hatujui vimeanza vipi na vitu vingine hatujui kama vinafanyika, tunaviona tu kwa mitandao kama vile ambavyo nyinyi mnaviona, lakini sisi hatuna taarifa. So amewaahidi wanahabari na kuahidi wa mashabiki wote wa mchezo wa kandanda, huo mpira ambao wanatazamia kuona mchezo ajabu ndani ya Amerika, ya kwamba waweze kutulia, kwa sababu hao kila kitu kiko mikononi mwao, wanakifuatilia na waweze kuona jinsi gani watakavyorekebisha na kila kitu kiende sahihi kama vile wanavyotarajia. So ladies and gentlemen, let's wait and see what is going to happen, kwa sababu kwa sasa ndani ya Somali kumecharuka na Wasomali wamesema kwamba they are not going to participate on watching this World Cup kwa sababu it's like a racist ama racism ambayo imefanyika, ubaguzi fulani ambao umefanyika, kwa sababu some of the countries pia vile vile wameenda pale, wameenda wengine kwa nchi zao kuna vita vita zaidi hata vile ambavyo Somali kuna vita, lakini wameruhusiwa kuingia pale na kufanya ile ambayo tunaita kazi ambayo ni ya kawaida. Lakini pia ifahamike vile vile kwamba rais wa Amerika siku zote amesikika hadharani na ameonekana hadharani waziwazi kabisa akionekana kwamba ana chuki dhidi ya Wasomali, na ameweza kutangaza mara nyingi sana kwamba yeye hapendi Wasomali, akisema kwamba Wasomali ni magaidi, Wasomali ni waizi, Wasomali ni majambazi, na Wasomali hawapaswi kutoka nchi yao ya Somali, wanapaswa waendelee kukaa nchi ya Somali ili waweze kuendelea kujenga nchi yao na si kutegemea nchi za wengine, kwa sababu ya kwamba alisema kwamba kama kuna nchi ambayo imechukia nchi yao, yani kama kuna watu ambao hawana uzalendo, wana chuki dhidi ya nchi yao kule, that's not me I'm saying. Hiyo ni maneno ya Donald Trump, rais wa Amerika, ambaye amesema kama kuna watu wenye chuki na nchi yao ni Wasomali. Hivyo basi yeye kama yeye alikuwa ameka ile chuki ya kwamba hawapendi waendelee kuishi pale. Hivyo basi wengi sana kutoka nchi ya Amerika waliweza kuregeshwa makwao, that is Mogadishu. Kwa sababu gani? Wameonekana kwamba hao ni wakimbizi na ni magaidi ambao hawapaswi kuishi ndani ya Amerika, na kwa sababu ya hii ambayo imeleta mpaka huyu mwamuzi ama mpuliza kipenga ambaye alipaswa kwenda chezesha michezo ya kimataifa ama michezo ya dunia, that is World Cup, aliporegeshwa watu wameanza kufikiria mara mbili mbili na kuona kwamba Donald Trump ndio chanzo cha yote kufanya hichi kilichotokea. So tuweze kuangalia ni kitu gani ambacho kitatokea baada ya hichi na ni vipi ambavyo wananchi wa Somali na wananchi wa East Africa hapa watakavyozidi kupokea habari hii.